Na nilikuwa nataka nipige na wewe mastori leo na kuwajuza mashabiki zako na wafuatiliaji wa B Mamba TV waelewe ni nini ambacho kinaenda kuendelea, maana mtaani huku kimeumana sana. Nafikiri mpaka hapo unanipata.
Nakupata.
Na tetesi ambazo zimezuka sana kitaani kusema kuwa Nandy wa Kempu ameenda kuikimbia kempu kwa madai kuwa alikwenda kufanya vurugu kweni kwake na mawifi mtu mpaka kupanda kwenye media kumchafua Nandy wa Kempu. Ili wewe kwako upande wako unakwenda kulionaje?
Mi kwanza hawezi akanistua kitu kwa sababu mi kwanza sipendagi kuongea na watoto wadogo sana. Wale naona kama akili zao hazijakomaa vizuri, sawa.
Lakini mawifi zako ujue.
Hata wao mawifi, sio mawifi zangu kwa sasa hivi, wifi zangu ni madada zake na Aratoni.
Hapo hapo moja kwa moja nilikwenda kupiga story na Aratoni na kukanusha kuwa umetoka kidogo, lakini hakutuweka wazi umetoka umeenda wapi na umekwenda kufanya shughuli gani, na ndio maana mashabiki wanadai kuwa umekwenda kuikimbia kempu. Na ningependa kuuliza swali kwanza moja kwa moja, hivi upo maeneo gani kwa sasa?
Mimi nipo zangu da huku.
Upo zako da, unapunga upepo wa Dar es Salaam?
Napunga upepo.
Naam, tuambizane sasa ukweli, hivi kweli kwa hela ambayo imekwenda kutolewa kama vile mahali upande wa ukweni kwako, na bado wanadai wanakupenda na hawataki kukuacha, hawataki uponyoke mikononi mwao, wewe kama wewe unafikiria nini na unaweza ukasema nini?
Mi siwezi nikasema chochote kwa sababu mi kule mi sipendi, hata wanipende mi na mi sijawapenda, ni sawa sana bure, sawa. Yaani hata waombe msamaha aje, hata wapige magoti aje, mi siwapendi. Wangekuwa wananipenda wangekuwa wananidhalalisha kiasi kile.
Ila yawezekana walichokifanya ilikuwa ni baada sasa ya wewe kufanya matukio yako yale.
Hamna, walianza haujaona nani mmoja entazi hivi ameojea usi yangu ule sijui anajita lovely ule wa kifua utafikiria ni gurudumu.
Matusi hayo.
Yeye anataka kunitukana, ananitukana mimi na Honorina pia. Sasa na mimi ndo sikufurahiaga na kitendo kile, sawa.
Hivi chanzo ya wenyewe kuanza kukutupia matusi ilikuwa ni nini? Maana unajua mtu aweza akaanza kumtusi mtu hivi hivi tu.
Chanzo ilikuwa ni walikuwa wananipenda, mimi nilikuwa siwapendi, sawa. Alafu wananitaka mimi nirudie bila mimi kutaka.
Lakini unajua katika mapenzi mtu hawezi akafikia mpaka kuolewa na mtu ambaye hampendi na kutolewa mahali. Unaona, ina maana hapo kuna kaupendo fulani hivi ambako kalikuwa ndani.
Ni kweli, lakini sio kwa sasa hivi.
Naam, Aratoni amekwenda kumshauri jamaa kitu fulani hivi, nafikiri ulikwenda kukisikia. Wewe kama wewe upande wako, Aratoni alifanya vizuri pale au alikosea?
Alifanya vizuri sana tu. Yaani kwanza tena nimependa, amefanya vizuri na yaani aliongea vizuri sana.
Aliongea vizuri sana. Basi ningeomba na wewe uweze kuwaambia neno moja kwenye kwako na Aratoni vile vile ambaye amekwenda kutoa shauri kwa aliyekuwa mume wako, naye ungekwenda kumwambia neno moja. Na tatu na ya mwisho ukwende kuwaambia neno moja wafuatiliaji wa B Mamba TV.
Mimi nitakuambia mawishi wa mchongo wasizidi kufuatilia na nani maisha yangu, Yaani wasizidi kunifuatilia kabisa, kwa sababu mimi sio size yao. Tuna brand na tuna hela. Yaani sio size yangu na mi siwezi nikajilinganisha nao kwa sababu ni uchafu tu mbele yangu.
Una brendi na una hela.
Nina brand na nina hela na nina jina.
Naona mambo si mabaya kweli.
Sio mabaya kwa sababu Aratoni anagharamia.
Basi neno moja kwa Aratoni.
Nampenda sana, nitazidi kumpenda mpaka na suni tu ndoa baba, mpaka nakufa.
So ni nini eti?
Ndoa.
Tutarajie kama tarehe ngapi za mwezi wa 9 au wa 8?
We subiria tu, ni surprise.
Basi neno moja kwa wafuatiliaji wa B Mamba TV na mashabiki zako.
Mi nitakwambia tu mashabiki zangu wazidi kunifuatilia na wazidi kufuatilia TV ya B Mamba, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare. Kikozi kinasumbua. Nataka tuambie tu waendelee kunitazama na wasinichukie pia. Najua wengine wananichukia, wengine wananipenda. Oh, vitu kama na hivyo.
Yes bana, mpenzi mtazamaji wa B Mamba TV, ulikuwa nami MBM Kimunga, siku hizi wauni wananiita 006. Tulikwenda kupiga mastori na Nandy wa Camp kutokea pande za Dar es Salaam. Amekwenda kuikimbia kempu Nandy, nafikiri hivyo. Hivi umekwenda kuikimbia kempu kweli Nandy, au umekwenda kibiashara au umekwenda kufanya nini Dar es Salaam? Unajua siku za hizi, yani siku hizi mtu anafanya akifanya tukio ambalo sio nzuri na linaonekana kuwa mbaya machoni kwa watu, huwa anaamua kukimbia kempu, na ndio maana watu wanaongelea sana na tetesi zinakuwa nyingi sana kusema kuwa Nandy umekwenda kuikimbia kempu.
Hamna, mimi sijakimbia kempu, mimi nipo kwenye biashara tu, mambo ya biashara, sijakimbia kempu.
Naam.
Na hata kupelekea habari ya hivyo, mimi sijakimbia kempu kwa sababu ya vitu fulani, hapana, na siwezi nikakimbia vitu kama na hivyo. Mi nimezaliwa hapo na nitazidi kuwa hapo. Mi nakuja tu kwenye biashara zangu, kimaliza mi narudi, si unajua tena baba watoto yupo huko, sana mwachia nani?
Hata yupo huku na wewe si upo huko, na wewe na yeye amekupeleka huko, amekupeleka huko kwa nani?
Kwa nani?
Yes, unaona yote ina I make sense.
Mi nipo kwa mama yake mdogo.
Kwa hiyo mpaka nyumbani umeshajulikana mama.
Yaani mpaka nakufa, Mungu kwanza.
Asante sana, big up sana kwako wewe ambao ulikwenda kutufuatilia tulipoanza na mpaka hapa tunakofikia. Na usiendelee kukaa mbali na matukio ambayo tunakwenda kuyaleta kila baada ya siku, kila baada ya saa, maana tupo kwa ajili yako. B Mamba TV tunakutegemea vile vile, naona tutegemea. Asante sana.